Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ebana, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo, na mara ya mwisho ilikuwa ni pale Kigoma wakiweza kumtandika mtani wake bao 1-0. Pia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika unafahamu kwamba msimu huu mambo hayakwenda vizuri, ukiweza kushuhudia wakiweza kuondolewa dhidi ya Jwaneng Galaxy na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako waliweza kupangwa na timu kutoka Zambia. Hapa nazungumzia Red Arrows. Sasa leo hii wa jana pale waliweza kushuka uwanjani dhidi ya Red Arrows kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium Dar es Salaam, wakiweza kupata ushindi wa bao 3-0, dakika 90 zikiweza kukamilika, huku mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African ambaye aliweza kushinda kesi yake hapo juzi tu, kwa hiyo neema zimeendelea kuweza kumwangukia akiweza kufunga mabao mawili na kuweza kutoa assist moja ya goli. Hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison akiweza kung'ara kwenye mchezo huo na kuweza kuibuka man of the match katika siku hiyo ya pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Sasa unafahamu kuhusiana na serikali na kuhusiana na Simba, ndio wawakilishi pekee sasa hivi kwenye mashindano haya ya kimataifa baada ya timu zote ambazo zilikuwa zikiweza kushiriki kuweza kuangukia pua. Hapa nazungumzia Biashara United ya Mara yenyewe iliweza kukosa usafiri na kuweza kuondolewa kwenye mashindano hayo. Pia klabu ya Young African ambayo iliweza kutolewa kwenye hatua ya kwanza, mechi ya kwanza tu dhidi ya Rivers United wakiweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa serikali kupitia viongozi wake wameweza kuipongeza klabu ya Simba baada ya kuweza kupata ushindi huo mzuri kabisa, ushindi wa kuweza kuiwakilisha nchi. Unafahamu kwamba haya ni mashindano ya kimataifa na Simba ndio wawakilishi pekee. Sasa nikusomee kile ambacho kilichosemwa kuhusiana na klabu ya Simba. Anasema kwamba sasa hivi kweli hawa ndio mabingwa halisi wanaoweza kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano haya ya kimataifa na kuweza kuipeperusha bendera vyema kabisa. Tunapaswa kuweza kuwaunga mkono na kushikamana pindi wanapokuwa wakiweza kucheza. Mashabiki wote wanapaswa kuwa sehemu moja, kwa sababu Simba ndio timu pekee sasa hivi ambao imeweza kubeba bendera ya Tanzania kwenye mashindano haya ya kimataifa, ikiweza kutoka hata zile nafasi nne ambazo tulizoziweza kuzipata msimu ulio huu, basi hatutaweza kuzipata msimu ujao kama Simba ikiweza kuondolewa hatua hizi za awali kwenye kombe la shirikisho. Kama Simba ikifanya vizuri, basi ni neema kwa timu zingine za ligi kuu Tanzania bara kuweza kung'ara. Hongereni Simba, huu ndio maana halisi ya mabingwa wa nchi. Nyinyi ndio mabingwa wa nchi hii, nendeni mkapambane kuweza kuhakikisha Tanzania inasonga mbele katika sekta ya mpira wa miguu. Unaona bana, hii ndio kauli kuhusiana na Simba kuweza kutisha kwenye mchezo dhidi ya Red Arrows. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.